Nikasema na vyama vya kufa na kuzikana. Akasema inatakiwa upendo, yani kuna kuwaga na upendo, utakaje peke yako? Yaani kwamba Mungu hatoshelezi, kwa hiyo utakaje peke yako? Kwa hiyo vile vyama tuliendelea kufanya nini? Tuliendelea kutoa fedha nyingi. Na nasema hivi, katika vyama hivyo vya kufa na kuzikana, ikafikia sehemu wa mama wengi, ukiangalia huko ndoa kwenye Misri, huko Misri ndoa zimekuwa ni shida. Mtu amekopa hela, imekuwa ni shida, hata kupika ndani chakula imekuwa ni shida, kwa sababu anapewa hela ya mboga, imefika siku ya kufa na kuzikana, anaenda kupeleka, na zile hela anazokopa kule hamwambii mume wake. Kwa hiyo imekuwa ni shida juu ya shida, mateso juu ya mateso. Lakini kwenye vyama vya kuzikana hivyo mpaka anapata dawa, mimi nilikuwa sijafika huko. Walipitisha mtumishi Robert na Amoni, walipita kule madukani mwetu, ilikuwa ni muda sana, wakawa wamepita na matenzi. Kwa hiyo nikanunua kitabu, nikanunua na CD moja. Lakini hiyo ndio hiki kitabu nilisoma siku mbili. Kwa kuwa vyama vya kuzikana sasa vilinitesa. Huku 300,000, huku 400,000, huku 500,000, bado benki. Hivi hela tunafanyia nini sasa? Mbona hakuna kinachoendelea? Lakini niliposoma hiki kitabu nikasema kufa na kuzikana, alafu kuna makaburi makaburi hapa. Kwa hiyo nikasoma siku mbili. Yaani ni kila tu. Kwa mfano kama sasa hivi tunachezea sana simu.
Kumbe ka thumbnail kazuri eh?
Kwa hiyo mimi nilichezea sana hiki kitabu.
Makaburi makaburi.
Siku mbili nilimaliza. Na ninakipenda.
Amen.
Ninakipenda sio kwa unafiki. Na ninakipenda sio kwa kumpigia debe baba mbarikiwe. Mimi nakipenda kwa jinsi kilivyonisaidia.
Amen. Amen.
Nakipenda kitu jinsi kilivyonifaidi.
Amen.
Mimi hiki kitabu ninakipenda. Na hata hivyo nawasaidia wengine japo hawajaja hapa, lakini unapompa hiki kitabu anasoma, wengine wameacha. Unapopitia ni kweli wameacha, unapowafuatilia kule wameacha. Sasa Mungu tu awasaidie sasa wapate neema ya kuja hapa.
Amen.
Ni kweli vyama wameacha, ila natamani waje kwa sababu ni kitabu hicho mimi kimenisaidia. Kwa hiyo napiga debe kwamba kuna huku kwa sababu nilikaa, basi kuna wengi ambao kwenye mateso haya natamani watoke. Sasa nifanyeje? Basi ni kuwapa hiki kitabu na kuambia sana kwamba unanioneje mimi? Nilikuwa mtunza hazina, nilikuwa nafanya uchafu 1 2 3. Kwa hiyo unapoambia na wenyewe wanashtuka. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu. Hiki kitabu ndicho kilichoniambia kwamba vyama vya kufa na uzikana ni ushetani ulioingia kwenye kwa wacha Mungu kwa asili ya upendo. Kwa hiyo nilivyokisoma sana hiki kitabu, nikasoma mara ya kwanza, mara ya pili sikukielewa. Kwa hiyo nikasoma mara ya tatu. Kuna pengine ukaniambia hivi, huko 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 mmepokea wrong number. Ni kweli tumepokea wrong number. Tulikuwa tunaenda huko milimani tunakaa hata siku mbili na vitoto vyetu tunakaa siku tatu tunafunga, ila hamna kula kitu, hata maji hapo tunakunywa. Tulikuwa hatuli kitu, tunamtafuta Mungu.
Hakuna kimiminika.
Lakini tumesahau kwamba Mungu tunayemtafuta tumemkataa. Tumemkataa kwa nini? Hata wewe huwezi kuelewa. Tumemkataa kwa sababu ya vyama vya kufa na kuzikana. Mimi leo naomba Mungu anisaidie. Nimeumwa, naomba Mungu anisaidie nipone. Lakini siwezi kupona ikiwa nimeweka agano nini?
Sogeza maiki na.
Na mauti. Hiki ni mauti. Vyama vya kufa na kuzikana kwa sababu nimeweka nini? Namwambia akifa baba, akifa mama, akifa mume, nikifa mimi, akifa mtoto.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Lakini sasa vile yale pale pia ni maagano, alafu pale chini nimeweka saini.
Amen.
Kwa hiyo hata kifo kinapokuja ni lazima kiniondoe. Mungu anakaa mbali. Anakaa mbali kwa kuwa mimi nimeweka kifo na nini, mauti na nini, nimeweka agano na mauti. Lakini sasa tulikuwa tunaenda mlimani tunauma, katoto kanaumwa, unafunga. Tumesahau kwamba huku tunaweka nini? Maagano na mauti. Kwa kweli nilipopata hiki kitabu nilimshukuru Mungu sana.
Amen. Amen.
Mungu asante.
Amen.
Kwa kuwa nini sikupata elimu sahihi. Na ni kwa nini walinipa wrong number? Kwa sababu wachungaji niliwaendea waliniambia huwezi ukakaa peke yako bila vyama vya upendo. Niliwaambia mbona madeni yananitesa, wakasema kopa kidogo. Kwa hiyo nilipata wrong number. Nilipata wrong number, kwa hiyo nikimpigia Mungu anakaa pembeni. Anasema mbona umejiwekea sehemu unategemea kwamba nikifa watakuja wale wa vyama, chama kile kitakuja, wataniletea mchele, chama kile gari, chama kile sijui sare.
Oh.
Kwa hiyo si umekaa pale sasa unasubiri. Kwa hiyo Mungu umemweka mbali. Kwa hiyo hata Mungu unapomwita hawezi kukusaidia. Kwa hiyo ndivyo Mungu namwambia Mungu asante.
Kweli.
Mimi hiki kitabu ndicho kimenisaidia. Yaani naenda na ni kweli vyote vimenisaidia.
Amen.
Iwe ni maombi mengi, maombi machache, ni vyote, iwe ni mwongozo umenisaidia. Ila kwenye moyo wangu hiki kimeshika belo. Asante mtumishi.
Amen.
Naweza nikasema hiki kimeshika belo.
Amen.
Yaani nitafuta unaponitafuta natamani kipachike kitabu. Kwa hiyo hata mtu mwingine kwenye Facebook akisema mbona umeweka hiki kitabu? Kwa hiyo namtafuta, tukikutana ndio nampa hiki kitabu. Alafu namwambia nilikuwaje na sasa nikoje na nimeponaje. Kwa hiyo natamani yeye akisoma. Na yeye atakapo, asante Mungu, wanapokisoma huwa wanaelewa. Wanasema una haki ya kukipenda hiki kitabu maana ulikwama. Kwa hiyo kwa nini leo namshukuru Mungu? Namshukuru Mungu kwamba ajali ya Jumatatu kama si Mungu na hilo namba hii ambayo nilikuwa nayo kule kuondoka ningeondoka. Ukisoma kitabu cha Isaya 28 kuanzia mstari wa 14 mpaka 19, lakini hasa mstari ule wa 18 Anasema hivi, kwa kuwa tumeweka agano na mauti, amesema hivi, pigo lolote litakalowafunikia nyinyi ni lazima liwafanye liwakanyage. Kwa hiyo mimi hata ajali ya juzi ingenikanyaga, ningenyamaza.